Bana, hii ni Meru24 Channel. Kama kawaida ulipo tupo tunakufikia. Sauti ya mtoto wa Ndeta Salvatore Tori Nko. Mtifuano ambao ulitokea bungeni kati ya Mheshimiwa Waziri wa Mipango na
Mheshimiwa Mwigulu Nchemba pamoja na Mheshimiwa Mpina ambao hawa waliweza kutofautiana katika hoja zao bungeni, huku mmoja akitetea na huku mwingine akiwa akitoa majibu, lakini mwisho wa siku zikawa zimesikika lugha kama za fedhea na dharau, na ni pale ambapo waziri wa mipango Mheshimiwa Mwigulu Nchemba aliposema ni kama waganga wa kienyeji. Sasa ile kauli ya waganga ama kusema vile ilitafsiriwa kwamba amewaita ama amechukulia mawazo ya wabunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama waganga. Sasa leo hii nakuletea sauti ya Mheshimiwa Spika wa Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson akiweza kutolea ufafanuzi, lakini pia akiweza kufuta zile kauli ili kusudi amani iweze kutawala na waendelee kutetea hoja na kupambania wananchi kwa ujumla, ili kusudi tu usawa uendelee kupatikana bungeni na lile lengo la wabunge kukutana bungeni liweze kutimia. Hebu tumsikilize Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiweza kutoa maelekezo juu ya maneno hayo.
Waheshimiwa wabunge, kutokana na kauli hiyo, Mheshimiwa Dr. Mwigulu alisimama na kuomba kuhusu utaratibu chini ya kanuni ya 75 na 71 za kanuni za kudumu za Bunge. Aidha, alieleza kuwa mbunge aliyekuwa anachangia alisema uongo na nukuu, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa maslahi ya muda ninaomba mbunge anapochangia kanuni yetu inazuia kusema jambo la uongo. Sasa Mheshimiwa mbunge anapo generalize kwamba mimi nimewatukana wabunge, hiyo ni allegation kubwa sana ambayo bunge lako haliruhusu, na mimi nisingeweza kutukana wabunge na kiti kikiwepo. Waheshimiwa wabunge, kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 75 fasili ya 4 ya kanuni za kudumu za Bunge, kiti kilitoa maelekezo kwa uamuzi kuwa uamuzi kuhusu utaratibu ulioombwa utatolewa baadaye. Baada ya kuzipitia taarifa rasmi za Bunge, Waheshimiwa wabunge, nimetambua kwamba chimbuko la kauli ya Mheshimiwa Katani A. Katani na kauli za baadhi ya wabunge wengine ambao wamekuwa wakizitoa hapa bungeni kuhusu jambo hili zinatokana na kauli ya Mheshimiwa Mwigulu, Waziri wa Fedha na Mipango, aliyoitoa mnamo tarehe 1 Februari 2023 katika kikao cha pili cha mkutano wa 10 wakati akichangia taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii na taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2022. Katika mchango wake, Mheshimiwa Waziri alitolea ufafanuzi hoja ya Mheshimiwa Luhaga Mpina alizokuwa ameziibua wakati akichangia taarifa ya kamati hizi. Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango alisema kama ifuatavyo na nukuu: Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niweke kumbukumbu sawa katika baadhi ya mambo ili Hansard zako ziweze kupata vizuri. Nikianza na jambo moja ambalo ameliongelea Mheshimiwa Mpina. Katika mchango wake amechangia mengi, lakini eneo mojawapo amesema tunapata mfumuko wa bei kwa sababu ya mismanagement ya sera za fedha. Akaelezea kwamba tumefanya malipo nje ya budget. Kwa maana hiyo yeye akakichukulia hicho kama kitu ambacho ni mismanagement ya sera za fedha. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Waziri alitolea ufafanuzi hoja hii na hoja nyingine za mchango wa Mheshimiwa Mpina kwa kirefu, na wakati akimaliza alisema na nukuu, Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu tujadili mambo mengine huko yanayohusu uganga wa kienyeji na vitu vingine. Kwenye uchumi, this is my profession. Tunajadilije hivi vitu ambavyo vipo clear? Waheshimiwa wabunge, kauli hii ndiyo iliyozua mtafaruku miongoni mwa waheshimiwa wabunge na kuona kuwa wametukanwa. Ndio maana katika mchango wa Mheshimiwa Katani ambao nimesha unukuu hapo juu, Akawa ametumia hayo maneno kwamba umetutukana wabunge sana. Lakini pia baadhi ya wabunge katika michango yao wameonyesha kuguswa na kauli hii kwa mtazamo hasi. Hivyo wamekuwa wakirejea katika michango yao hapa bungeni kama ishara ya kutoridhishwa na kauli hiyo. Mheshimiwa Waziri wa Fedha aliomba kuhusu utaratibu akisema kwamba jambo hilo ni la uongo. Sasa baada ya kuzipitia taarifa rasmi za Bunge kama nilivyonukuu hapo juu, ni dhahiri kwamba maneno hayo Mheshimiwa Mwigulu aliyasema. Waheshimiwa wabunge, kanuni zetu hasa masharti yaliyowekwa chini ya kanuni ya 71 yanataka bungeni tutumie lugha ya staha. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwigulu ni dhahiri ukiisoma, kwa sababu hapa nimechukua kwa kifupi. Ukisoma ule mchango wake, na sisi wabunge huwa tunafanya hivyo, na nasema hapa kwa kirefu ili tuelewane vizuri. Sisi wabunge pia wakati mwingine tukiwa tunachangia, hatuchangii hoja, tunaenda kushughulika na mtu binafsi. Kwa hivyo na yeye waziri ama naibu waziri anaposimama kujibu hoja analazimika kwenda kwa mtu mmoja badala hoja alizozisema. Kwa hiyo pande zote mbili, kwa mwongozo huu nitakaotoa leo, kila upande ufanye yale unaoyapasa kulingana na kanuni zetu. Waheshimiwa wabunge, tuchangie hoja badala ya kuchangia kuhusu mtu, lakini pia waheshimiwa mawaziri wajibu hoja badala ya kujibu mtu, kwa sababu lengo ni dhahiri la Mheshimiwa Mwigulu alikuwa akimjibu Mheshimiwa Mpina, lakini kwa sababu alieleza maelezo marefu hapo katikati, baadaye ndo akaja kusema hii sentensi ikaonekana kana kwamba inalihusu bunge zima, na ndio maana wabunge wamekuwa wakisimama wakirejea ile kauli, lakini kimsingi yeye alikusudia kumjibu mtu mmoja ambaye na yeye alikuwa amezungumza naye kwa namna alivyoona yeye kwamba haistahili. Sasa kwa sababu kanuni yetu ya 71 inataka tutumie hiyo lugha ya staha, lakini pia kwa ajili ya kulinda haki ya waheshimiwa wabunge ambayo imetolewa chini ya ibara ya 100 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kwamba wanao uhuru wa mawazo na majadiliano ili waweze kuihoji serikali na kuisimamia. Hivyo uamuzi sasa wa kiti, kwa sababu haukuwa umeomba mwongozo, ulikuwa umeomba utaratibu kujua kama kanuni imekiukwa au hapana. Lakini kwa sababu pia maneno haya yameendelea kujadiliwa hapa bungeni na hili sasa lifike mwisho, hayo maneno ambayo alikuwa ameyasema Mheshimiwa Mwigulu kwamba hebu tujadili mambo mengine huko yanayohusu uganga wa kienyeji na vitu vingine kwenye uchumi, this is my profession, yafutwe kwenye taarifa rasmi za Bunge. Na huo ndio uamuzi wa kiti kuhusu utaratibu uliokuwa umeombwa na Mheshimiwa Mwigulu.